Naam, tuko hapa jioni ya leo kwa ajili ya kukamilisha mkataba wa kusaini ambao utakuwa ni msanii wetu mkubwa sana ambao anaitwa ni King Knife, ambaye atakwenda kusaini mkataba kwa maison kubwa ambayo inaitwa Alba Design. Na jioni ya leo kweli tumekusanyika watu wengi, na zaidi sana tuko naye director au directeur general wa Alba Design, DG anaitwa Egide Albert. Pia tuko na makamu wake wa chini yake ambaye ni directeur adjoint anaitwa Crispin Skendo Biloke. Pamoja vile vile tuko na dada mwingine hapa ambaye anaitwa Betty. Yeye dada Betty iko chargée na marketing kwa maison hiyo ambayo inaitwa Alba Design. Na pamoja hivyo hivyo, hatuko tu wenyewe, tuko pamoja na media tofauti ambayo tunasema karibu sana media Jafake Photographique. Tuko pia na AC Company TV, tunasema karibu sana. Tuko pia pamoja na Atlas Media, tunasema karibu sana. Tuko pia na Uvira News TV, tunasema karibu sana, bila kuwasahau wa journalist wetu wa Uvira ambaye tuko na Lady Sabna pamoja na Eric Nelson. Kwa hiyo hiyo ilikuwa kwa ajili ya kuweza kuwatambulisha watu ambao tuko nao jioni ya leo kwenye mkataba huu. Na cha kufuatia takwenda kusikia diskuru fupi ambayo inatoka kwa DG wa Alba Design. Tunasema karibu sana DG wa Alba Design.
Tunashukuru sana kwa parole na samahani kwa sababu discours itakuwa mu lugha ya Kifaransa. Et je vais vous présenter la maison Alba Design, qui est une imprimerie digitale et un studio multimédia professionnel. Cette entreprise est basée à Uvira, au rond-point Kavimvira, à côté du bâtiment Kinyage, en République démocratique du Congo. Nos services sont, entre autres, l'impression des petits et grands formats numériques, la sublimation des textiles, des supports métalliques et d'autres supports publicitaires. Nous faisons la conception graphique, soit graphic design. Nous faisons le marquage et la broderie. Notre entreprise travaille aussi dans le domaine du développement des sites web et des applications mobiles de gestion. Notre maison a été créée en 2020, mais a ouvert officiellement ses portes en 2022. La maison Alba Design est aujourd'hui honorée de vous recevoir dans ses locaux. Chers professionnels des médias, distingués invités en vos titres et qualités respectives, pour cet événement très très important qui est la signature d'un nouvel ambassadeur pour la promotion de ses produits et services. Je vais vous rappeler que notre entreprise fait ceci très souvent pour le respect et le développement à l'égard des jeunes et des industries culturelles locales, notamment la musique, le cinéma, le sport, le journalisme et l'art. Alors, la question d'intrigue serait, qui est un ambassadeur pour un produit ou pour un service? Un ambassadeur est une personne qui représente l'identité d'une marque ou d'une entreprise. Celle-ci met en avant les produits, les services et les valeurs de la marque de l'entreprise auprès de ses consommateurs. Ainsi, nous avons à notre actif deux artistes locaux, mais de renommée internationale, notamment Kashbi et H.A. Karim, qui continuent à nous servir conformément à nos clauses et au respect des valeurs de la jeunesse. Nos contrats s'accompagnent par une règle officieuse selon laquelle seule la date de la signature avec un artiste doit être rendue publique. C'est pourquoi, même si le contrat prend fin, l'artiste reste un membre de la famille Alba Design et reste prioritaire aux décisions internes irrelatives. Ainsi, Nous sommes ravis de continuer à servir la population d'Uvira et celle de Kavimvira en particulier, en y apportant des solutions technologiques avec des innovations qui dépassent l'entendement. Nous recommandons à cette population de continuer à nous faire confiance, à nous responsabiliser leurs rêves en matière de conception et d'impression de grande qualité. Nous souhaitons ainsi bon vent à l'artiste King Knife que nous allons signer dans les instants qui suivent. Je dis et je vous remercie.
Naam, asante sana. Nimekwenda kusikia diskuru ya kiongozi ambaye ni DG wa Alba Design ambaye amekwenda kuikamilisha au kuitambulisha nyumba hiyo ambayo inaitwa Alba Design Imprimerie Digital. Na baada ya hapo tuna mgeni wetu ambaye pia tuko naye hapa jioni ya leo ambaye ni partenere wetu. Tutakwenda kumsikia hata kwa maneno machache tu kidogo, ambaye ni Abema Charles. Anaweza kuwa na maneno fulani kidogo atakwenda kusema. Tunasema ndugu partenere wetu Abema Charles, karibu sana.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Nashukuru kuwepo hapa kwa siku ya leo, na kwanza tutaanza na kupongeza ndugu zetu partner wetu Alba Design kwa kazi ambayo wanaendelea kuifanya tarafani Uvira. Hivyo kwa hatua hii nahisi ni mara ya tatu sasa hivi tunakuwa na msanii mpya kwenye brand ya Alba Design. Sisi kama mapartner kutoka AC Company, swala hili tumelipokea na moyo mkunjufu, sababu tupo tunafanya kazi katika swala la kuhimiza sanaa kwenda mbele, na hili ambalo linafanyika sasa hivi lengo lake kubwa ni kuwapatia nafasi wasanii wenye vipaji ili kesho yake pia wapate kuwa wanafanya vitu kama watu wengine katika nchi zingine. Kwa hiyo kwa niaba ya AC Company tunasema welcome kwa mgeni mpya King Knife. Tuna imani kwamba brand hii haitakulewesha au kukupa sifa, ila pia itakupatia nafasi ya kufika katika level ambayo huenda wanasemaga siku zote ukitembea peke yako na kutembea na wingi na pana utofauti. Hapo hii ni familia tayari ambayo umeingia ndani, na utakuta kwamba familia hii ina familia. Ina maana unapokuwa kwenye brand ya Alba Design, Alba Design ina familia nyingine kubwa ambayo ina mapartner wake, mfano sisi AC Company. Kwa hiyo unapokuwa katika familia ya Alba Design, ndio kwamba kuna familia zingine huko ambazo zinategemea hii kampuni ambayo huenda utabrandisha kuanzia sasa hivi, na pia kwa media za nyumbani. Hili ni jambo la kusema kwamba tunawaomba kuendelea kusindikiza swala hili, sio tu leo. Kuna kazi ambayo King Knife atafanya kuanzia sasa hivi, tumpatie nguvu na tumpe support, na pia tuendelee kuwapatia nafasi viongozi kama hawa ambao mimi kwa Uvira ni vitu vipya. Kwa hiyo hili lisiishie kwa King Knife tu, kwa sababu inaweza kufika mara ya tatu umebweteka, lakini liendelee. Na kwa niaba ya wasanii wa filamu pia tunakuwa na ombi Bwana Alba kusema kwamba ifike siku abrandishwe msanii wa filamu kwenye meza kama hii, anayefuata ni King Knife. Si eti bwana? Karibu sana kwenye familia.
Poa sana.
Thank you sana. Asante.
Naam, asante sana. Tunasema asante sana kwa partner wetu mkubwa Abema Charles kwa ushauri ambaye sisi tunamuita ni mzee wa mashauri wetu. Tunasema asante sana kwa mashauri hayo, na bila kukawa tutakwenda pia kumpa nafasi ambaye ni ambasaderi wetu mpya. Tutakwenda kumpatia nafasi, labda yawezekana mwenyewe pia na maneno mafupi kidogo anaweza kaunganisha. Tunasema ambasaderi wetu King Knife, karibu.
Nishakaribia na pia nashukuru sana. Kwanza mapokezi ilikuwa mazuri na kuchaguliwa pia. Nashukuru sana kuona niweza kuwa miongoni ya wale wa bora mu vichwa vya Maison Alba Design. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kupokelewa, même si ni troisième artiste, mais niweza idea kitu kinaweza kuwa première mu kazi. Kwa kazi kubwa hiyo kitu ina idea tutatumika.
Ça mérite des acclamations.
Tutatumika juu siwezi penda zilikuwa zinatoka kisha zingie, ifo zingie sana mpaka maana tuna renouveler ma contrat mpaka mwepeke mnasema hapana, sasa tuchange.
Ndio.
Sisi mimi nashukuru sana, pia nashukuru team management yangu inazidi kunisukuma, Kisamba Business, niseme na Jafar Photography juu ni wangu wa ndani sana, na niseme bafani juu kuchaguliwa nafasi ya hivi sio Sio juu na vala bia, sio juu ni juu ko na influence fulani hivi yenye utaleta watu fulani. Sisi pale ni bafani ndio wenye wanatuma fasi wakifanya renyo wachagulia artist, unakuta mtu anachaguliwa ni bafani. Kwa hiyo nashukuru mafani yangu pia, na wa mwisho ndio sema nashukuru ni ile nilianzia tena maison ya Alba Design, na Mungu asaidie tutumike bien. Merci.
Naam, pia tumeshukuru kwa ambassador wetu mpya ambaye ni King Knife kwa kuweza kusema maneno yake, na tunafika pia hatua ambayo tutakwenda kuulizana maswali na majibu. Yawezekana kuna swali ambayo uko nayo unaweza ukaswali kwa muda huu ambao utakuwa nao hapa.
Kama gisi batu wote wanajua Knife ni troisième artiste kwa saa hii, na ni mtu mwenye tulikuwa tuko naye, tuko namwangalia kwa licho la tatu depuis wakati tunaanza kazi. Seulement opportunité na ma discussion ndo zilikuwa zia permettre kuongea naye, lakini ni mtu mwenye alikuwa mplani zetu tangia mwanzo. Alors wasanii ni wengi, lakini ilifika aje mpaka tuka saini King Knife, tunaenda kumsaini leo, ni kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa kwanza na urahisi wa kumfikia management yake na pia watu wanaomrahisishia kazi. Ni watu ambao tulielewana nao na walikuwa warahisi sana. Ni mtu ambaye hatuwezi sema tulifanya manegociation na artiste fulani na tukashindwana, hapana. Lakini kwa King Knife tulienda tante ile, tunaanza tukakubaliana na kila kitu kikakuwa sawa.
Kwa kumchagua King Knife mnategemea nini haswa?
En fait, objectif ni ile kazi itangazwe, ile ndo kitu kikubwa yenye tunaespere kwake, na ye King Knife a partir ya ile kutangaza kazi zetu afaidike mle, kwa sababu hii ni biashara, haiko kitu tunafanya juu ya plaisanterie, hapana. Ni kitu tunafanya ni biashara. Tuko na mikataba contrat yenye tunaenda kusinye saa hii yenye inaonesha devoir za King Knife envers Alba Design, na vile vile hii mkataba inaonesha devoir za Alba Design envers King Knife. Kwa hiyo kila mtu iko gagnant mwa hii situation. Donc tunamsinye King Knife, anaongeza quelque chose ku avancement ya maison, ku développement ya maison, na sie pia tunaongeza quelque chose kwa avancement ya King Knife.
Mmemchagua King Knife leo na mtaweza kusaini mkataba wa kufanya kazi. Mkataba huo una dumu kwa miaka mingapi ili kwamba uweze kukata?
Tofauti na wasanii wengine, mkataba na King Knife utakuwa wa miezi 6. Inawezekana kuko wengine wenye tulifanya nao mkataba ya miezi 6, lakini clause zilikuwa ziko tofauti na za King Knife. Kadiri siku zinazidi kwenda, vitu vinakuwa vinabadilika. Labda wenye tulisaini mwa ile periode, kuko vitu wenye tuliona mwa hiyo wakati vilikuwa haviyakuwa. Kwa hiyo tuna préciser kama tutatumika na King Knife pendant une période de 6 mois à partir ya date ya signature, maana à partir ya leo.
Inasemekana kwamba King Knife kwamba aweze kuchaguliwa kuwa balozi wa Alba Design aliweza kuonga pesa. Je, ni kweli?
Hamna kitu kama hicho. King Knife hawezi fanya vile, hana makuta ya kuharibisha kuonga. King Knife ni msanii mkubwa na ni msanii mwanajielewa. Benye wako wanaangalia ma réseaux sociaux sasa hivi wako naona ma voyage zake. Il n'est plus local. Sasa hii King Knife iko international par rapport ya ma rencontre zake na batu ba nje. Alors déjà ni mtu mwenye hawezi fanya kitu juu ya succès ya duniani hapa, yeye zake ni mpaka mbinguni. Alors King Knife hawezi onga juu ya kupata fursa kama hii. Hii ni fursa yenye ilimstahili msanii King Knife.
Mimi nampa maua mwenyekiti, nampa maua yake. Asante sana.
King Knife bwana, tusahau.
Naam, sijui kama kuna mwingine ambaye kuna swali, sababu tusema kama tuko katika kipindi cha interview. Inawezekana kuna mwingine ana swali, sijui.
Mheshimiwa.
Okay, naam, tumepita katika kipindi cha interview na sasa ni kama tunataka kufikia mwisho mwisho hivi. Najua kiini cha siku hapa ni kwa ajili ya kusaini mkataba ambao King Knife atakwenda kusaini kwa Maison Digital Alba Design. Kwa hiyo tunataka kupita katika kipindi cha kusaini ambacho utakwenda kupita sasa hivi.
Na Jumamosi ya tariki 22 mwezi Juni mwaka 2024, Katika mjengo mkubwa wa Alba Design amesahini mkataba wa ubalozi. Nipo naye hapa mwenyekiti King Knife, twende kumsikia mawili matatu kupitia AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Mheshimiwa, habari yako?
Poa sana.
Inakuwaje leo?
Fresh kabisa, furaha sana na raha mingi.
Kwa nini umejipa raha lakini?
Nafurahi siku napita bien na tunapata ubalozi, nadhani maokoto inaongezeka.
Kama kawaida. Naam, umeteuliwa kuwa balozi wa Alba Design. Unajisikiaje wewe kama wewe?
Bien bien sana juu c'est pas moindre. Juu sio facile Uvira kuna ni kuona mamezo na kamata ba ambassadeur. Na bakitafuta sa ambassadeur mezo kukia tafuta ambassadeur kisha wanakukamata wewe na ba artiste wa mingi. Donc ni kitu cha kufeliciter sana. Na nasikia bien na furahi na nashukuru Mungu pia.
Kuna watu wanaosema kwamba wewe uliweza kuonga pesa ili kwamba uweze kuchaguliwa kuwa balozi wa Alba Design. Hiyo ni kweli?
Franga yangu iko na vya mingi vya kufanya sisi. Pale ni ngoe napasha vumilia mpaka siku atanitafutaka. Unaona miaka mingi wale bako na tuko tunaongea na miaka mingi. Nadhani ningekuwa wa kwanza kukamatiwa lakini tulishindwa naka. Ningekuwa kupana franga au kupupia ningeanza kupupia depuis mwanzo.
Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unawachenga chenga.
Nilivumiliaka mpaka siku maokoto itakuwa ya bien. Contrat itakuwa bien. Sio vimezesha kwa mkubwa. Maokoto shakuwa. Bali walipita mbele bali hawakona kitu. Mimi nakia kula sasa.
Kwa hiyo wewe umesubiri kwanza matunda ya hivi ndio uanze kula.
Matunde komale, entrée ikuwe ya bien. Ndio nilikuwa nasubiria juu na mimi niwe nitakuwa make natumika sana zinaingia na mimi naziona.
Na katika mkataba huu ambao umeusaini leo, matarajio yako ni yapi katika miezi misita ambayo umepewa wewe kama balozi kwa sasa?
Matarajio yangu ya kwanza ni hii simu ni commerce. Tukitumika poa tunaweza renouveler tena. Kwa hiyo najua tutarenouveler. Juu mimi niko mpambanaji. Mimi napiganaka njoo sana, maisha ni vita. Kwa hiyo najua tutatumika bien na entrée zitaonekana. Juu entrée zinaingia ndio sina mimi kuliko na basi kwa nipata zile pesa za juu kwa pesa za kunipa kwa mwezi. Basi kwa nipatia ile salaire na abariziki mpaka tu juu tu ni contrat tulisinya hapana. Juu na mimi sitapenda contrat katiki juu uko naishi na yako mwezi utapata hizi. Sio fasi ukata ile nafasi ukaza na roho moya na mashabiki yangu yote na ba organisateur ba ma concert ma activité yote nendaka kuimba ma mariage ma birthday manini. Unataka maana première condition kutaka ni inviter kwanza mimi ni album. Kyako iko ni kwa album. Concert affiche nini kama na affiche yako sio kwa album maana sitakuwe.
Du.
Maana pale franga zinapaswa nilipa za concert. Fo kwanza mezo kuingize.
Na hivi unahisi ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanya msiweze kuendelea katika mkataba huu? Unahisi ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa kizuizo katika hili?
Mimi sidhani juu kwa mtu poa sana. Sidhani na sidhani hakuna.
Hakuna.
Hakuna juu hata mu management natumika nazo mimi hakuna management shakurugana nayo. Mimi nasikia naka sana afu nakuwa na mimi mawazo ya mingi. Kwa hiyo ni wazo kikuya tunaiongelea tunaimaliza. Hakutakuwa nani. Sio mwanamke sitagombana leo nilikuwa na fulani hapana.
Yeah.
Sidhani.
Wewe ni mwanamuziki. Umechaguliwa leo, una lipi la kuwaambia wanamuziki kama wewe katika ile ambalo umelifanya?
Kinaweza ambia wanamuziki tuongeze tu bidii. Tubose juu mfano gisie mkurugenzi Alba alisema kutafuta artiste ni kia kwanza banatafuta ile base ya artiste kunayo. Sirse ba artiste basi kia mbaya kusia ba artiste inakuwa ni wivu. Pourquoi naife hapana. Kaza buti après 6 mois wataniacha kama bitaenda sawa batokamata na wewe. Kwa hiyo kaza buti. Abata naachilia na waoni mwingine mwenye iko dire sana. Sirse bakaza tu buti na tukipata deal hivi na ya kutumika na mamezo tujitole na roho moya. Siku tu unakula kisha unakuwa wakula show busy, unakuwa busy na byabo maana unaanza wacha upeke banani. Mapambani hapana. Kwa hiyo ukipata deal ya hivi kaza buti baingize na wanaoingize.
Naam, tufanye kitu kimoja hapa mimi na wewe. Sasa mimi sijui kuimba. Ningetamani tupe kapela kidogo kuonesha kwamba una furaha siku ya leo.
Anaweza kapela hizi. Basi nikaimba leo.
Sio kwamba umekuja kuimba, lakini wewe ni mwanamuziki.
Leo nilikia saini.
Na everywhere you are unaweza ukafanya kitu kizuri, kibidi unaomba ufanye hicho kitu. So kwa heshima, unajua mimi nakuheshimu sana. Alafu naomba unifanyie tu kitu kadogo tu yani, afu watu wa sentir. Mambo kama na hayo bwana.
Oh.
Leo nilikuya kusign hapa kwenye Alba Design. Karibu sana ili uweze kushine. Alba njoo habari ya town. Alba, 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 Alba. Mezo yao baba. Wa baba na wa mama, fika mapema utapata vitu vizuri.
I see.
Hapana kubaki unakuna kuna wenjo utaona bila merci vya vile.
I see. Eh bana, hiyo umeandaa wala umetunga sasa hivi?
Ah, ni freestyle tu. Ni freestyle basi ndanda hapa kuna mbega ndaimba mkontra mna kuimba.
Eh bana, msalimu mama watoto.
Ah, sina mama watoto.
Hiyo vipi?
Sina, sasa msalimie mwe sina.
Eh bana, nakushukuru sana kwa muda wako.
Merci sana, nashukuru.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Betty.
Umependeza.
Asante.
Naam, siku ya leo mlikwenda kumchagua na kumsainisha mkataba King Knife ili kwamba awe balozi au ambassadeur wa Alba Design. Kwa nini mliamua kumchagua King Knife?
Bon. King Knife ni msanii mkubwa hapa Uvira na ni msanii mwenye iko nafanya vizuri sana hapa Uvira. Donc je veux dire ni msanii mwenye iko deja international. Na ndio maana tulimchagula juu si atuchagulaki badogo juu bafanye vitu vikubwa, sasa kisi na shamba tutafanyia vikubwa mu gisi atakuwa ambassadeur wetu.
Kwa hiyo ninyi sio watu wadogo yani.
No, atuko badogo kabisa hata.
Lakini hata mimi pia nimeshakuwa mkubwa, maana nipo kati yenu, si ndio?
Ndio tena tu.
Naam, Mheshimiwa Alba, siku ya leo kwa nini umeamua kuifanya kuwa siku ya pekee katika mwaka huu?
Hii ni siku yenye tulikuwa nasubiria sana. Au fait tulikuwa naswatana, des fois tunapanga tufanye hiki mais kunakuwa ma imprévu, lakini hii ndo moment exact en tout cas yenye sie bote na yeye mwenzetu na sie tuko tayari kufanya hii kitu na tuko tayari kufanya kazi kuanzia sasa hivi, kwa sababu tunamaliza madiscussion kila kitu na management yake ya Knife. Ndio management inaitika, Knife anakatala, haviwezekani. Alors tunakubaliana na Knife, tunakubaliana na management na tulishasawazisha kila kitu. A partir ya saa hii, après signature, Knife iko deja officiellement ambassadeur wa Maison Alba Design.
Na imekuchukua muda gani kumwaminisha King Knife kwamba anaweza akafanya vizuri kwenu? Imekuchukua muda gani?
King Knife sio tu msanii kama msanii gisi iko pale. King Knife ni mshikaji. King Knife iko na relation za mzuri na ba membre ya Alba Design. Donc ni ndugu yetu, ni jamaa wetu. Na ukiachana na ile kuko sasa kazi. Ndio serious. Hapa ku artiste kuko wa mingi tuko nabo ma relation, mais kazi tunaangalia usi kazi. Alors King Knife yeye alikuwa anajua existence ya Alba Design tangia wakati tulianza 2022 na ma processus zilianza depuis ile periode, mais kuko bitu wenyewe ilikuwa habiyakuwa sawa mwa ile periode yote. Manake naweza sema kuanzia 2022 ma négociation na King Knife ziko en cours.
Naam. Mheshimiwa, unaitwa nani kwa jina?
Naam, kwa majina naitwa Crispin Skendo Biloke.
Naam, siku ya leo mliweza kumsainisha King Knife kuwa balozi. Unamjua King Knife?
Naam, King Knife nilikuwa nikimsikia na nilimsikia zaidi sana na nikasema kwamba huyu ni mtu ambaye anahitajika kutafutwa kwa mezo yetu ambayo inaitwa Alba Design. Na tofauti na kumsikia tu hapa Uvira, nikaanza kumsikia hata kwa nchi jirani, nikasema da, yawezekana mtu kabisa ameshakuwa mtu mzima sana. Sio mtu mzima kimiaka, ila mtu mzima kwa kazi yake ambayo anaifanya. Na
Na ni tangu wakati gani ulimsikia King Knife na kumfahamu?
King Knife nilimemsikia kwa miaka kabisa imeshapita, yaani ni miaka mingi sana nimemsikia msanii wetu ambaye anaitwa King Knife. Nikasema kwamba basi ni vyema niweze kumfuatilia, nimsikie msikie, sio tu kumsikia mara moja na nimchukue, ni vyema kwani nimfuatilie kidogo kidogo, afu nikamsikia hadi anakuwa nchi jirani. Hiyo ikanifanya zaidi sana kusema kwamba